Salum Yanga, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu, 100 chini ya 100 plus. Maisha yanaendelea, mambo si njema kabisa. Niambie bwana baba, ukoje?
Uko vizuri?
Mimi bwana kwangu ni 100 100 chini ya 100.
Uko vizuri kabisa.
Nimeona dunia inaenda vizuri, nchi inakwenda vizuri, usajili unakwenda vizuri.
Usajili unakwenda vizuri.
Usajili unakwenda vizuri.
Kwa upande wa nani sasa wapi?
Pande zote mbili.
Ipi na ipi?
Pande zote kuna Jangwani na watu wa Msimbazi. Nimeona sajili. Mambo yanaenda vizuri.
Oh, yote yanaenda vizuri.
Yote yanaenda vizuri. Niambie.
Kwa upande wa Simba
Ni mambo yanaenda vizuri. Kwa Kibabage pale yupo. Mambo mazuri yanaenda. Usajili mkubwa unaweza kwenda kuwa umemtosha kabisa, umetosha kwao.
100 chini ya 100. Lakini kinachosikitisha zaidi ama kinachotoa viulizo vingi ni mara baada ya Singida Black Stars kutuma barua yao ya wazi wakisema kwamba mchezaji huyo wamemtoa pasina malipo kwenda Simba, Nickson Kibabage.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo maswali yakaanza kuwa mengi. Tukumbuke kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanaihusisha Singida Black Stars na Young Africans, lakini sasa hivi tunaona biashara ya karibu na Simba Sports Club tena bure, yani inasema bei sawa na bure.
Ndio. Ndio.
Yes. Sasa
Unajua mpango uliopo ni kumsaidia maskini. Unapokuwa unaishi na maskini, cha kwanza usimpe pesa. Mpe nyavu akavue. Mpe nyavu akavue. Kilichopo tulishaambiwa na mwenyekiti wa Simba Bwana Mangungu kwamba Simba haina pesa. Ndio maana hata mkataba bwana mkubwa bwana Okello wameshindwa kuuvunja. Kwa hiyo alichotuthibitishia kwamba Simba haina salio. Kwa hiyo kwa sababu ni mwenzetu tunaenda naye, basi yale masalia yanayobaki huku tumsaidie naye akaipapatue. Kwa hiyo swala la kumpa bwana jirani huyu kwa mkopo sio mkopo, yule amesaidiwa ili akajipambanue na wewe. Mtu kama Kibabage, hivi kweli Kibabage na Simba wapi na wapi?
Kibabage na Simba wapi na wapi?
Kibabage na Simba kwanza wanakwenda kwa bure, eh? Alafu wewe tukaisaidia timu hiyo ikacheze na Express de Tunis. Wewe ndio jamani, kweli hivi tuna umpe tunautaka kweli au tunasanifu watu? Kwa kwangu mimi naona kwamba Simba anakwenda kwa sababu asaidiwe, hana uwezo tena. Nimesikia kwenda haraka haraka kashamtoa Mkwala, shamtoa Kwala na Mutale wote out. Umeelewa? Sasa huyu mkosa aliyoingia kweli ana uwezo wa kuipambania Simba au hayupo? Hivi kweli ana uwezo huyo mtu akaja akagain mara moja akasaidia Simba kwa makubwa kama haya kwa muda mfupi kiasi hicho? Najaribu nachelea kusema kwamba Simba anaendelea kufeli, anaendelea kupotea, kwa sababu kama Singida inakupa Kibabage bure kwa mkopo, unasoa bure, una Kibabage bure, unataka watu wakusaidie kwenye klabu bingwa, unataka ubingwa au unataka kufikia robo finali. Kweli Kibabage na Simba, vunjeni kibabage, acheni dharau Simba.
Yaani wewe huoni nafasi ya Kibabage kuisaidia Simba
Simba waache dharau kabisa. Haiwezekani Singida eti ndio iwe na power kupa wewe mchezaji Kibabage, alafu na wewe mchukue na bure. Maana ni bure. Hata bei ya embe, hata bei ya embe la maembe ya Lindi yanakuja Bukujelo yana gharama kubwa.
pasina malipo?
Kwa hiyo kwangu nachelea naamini kabisa kusema kwamba Simba haitendei haki klabu yake, haitendei haki status alionayo. Kwamba Simba leo duniani ukiambia Simba au Afrika ukiambia Simba, watu wanajua Simba ni nini. Lakini Simba utakaoiona na Simba wanaoijua wao ni vitu tofauti. Siamini kabisa Kibabage anakwenda kuofa nini ndani ya Simba.
Uwezo wa Kibabage uamini?
Siuamini kabisa. Kwa sababu nikuulize swali moja, Kibabage ndani ya Singida amefanya nini? Kibabage ndani ya Singida hapa namba ovyo ovyo. Anakaa bench sometimes. Wewe akawa mchezaji tegemezi. Kweli mashindano makubwa kama yale ambayo unahitaji nafasi ya kutosha. Kweli Kibabage? Kweli sasa unataka kumpita mashindano makubwa kama yale? Leo ukifunga utasema nini? Tumeenda kushiriki tu. Na imani Simba anakwenda kushiriki na sio kushindana tena.
Lakini inasemekana wamemsajili Kibabage mara baada ya kocha kuwaondoa wachezaji wanne au kutokuhitaji kuendelea nao kwenye project yake, akiwepo Anthony Mligo. Na Anthony Mligo ndio kwenye eneo hilo ambalo ameletwa Nickson Kibabage. Huenda ndo muarobaini wake.
Unataka kuniambia kocha wa Simba anamfahamu Kibabage? Kaja lini kocha wa Simba? Mechi ngapi tangu amekuja kocha wa Simba bwana Beka ameziona mechi za Singida akamwona Kibabage anamfahamu kwenye kikosi cha Simba? Tusidanganyane. Kocha amfahamu Kibabage, sawa?
Ni mara 10 kocha mimi ungeniambia amemuona yule mtu wa kina Mligo. Amekuwa naye amemuona katika siku, amemuona katika uwanja wa mazoezi. Kamuona wapi Kibabage? Hajamuona kwenye ligi, hajamuona kwenye nini. Wewe unasema Kibabage kocha kamtaka Kibabage, kamuona wapi Beka? Kwa hiyo viongozi wa Simba wanaendelea kuwadanganya wenzao. Wanaendelea kumdanganya mwalimu ili Simba akifanya vibaya waendelee kumpa lawama mwalimu. Kibabage mimi sioni kama ni namba kwa Simba. Sioni. Nitapata kuona Simba anavunja kibubu, Simba anaweka hela kuvuka mipaka kwenda kuchukua watu wenye ushindani wa kweli klabu bingwa. Sio Kibabage kamsaidie.
Sio kama Salumu hatuamini kwenye vipaji vyetu vya ndani.
Tunao uwezo lakini si wa mashindano kama haya. Tunao wengi, tunao Yanga, tunao Simba, wapo wengi sana, wapo kina Mzamiru, kina nani wapo ambao wamebobea, wameishi katika mashindano kama haya. Lakini huwezi kumuona leo mwalimu anamwamini nani Selemba, sawa? Kwamba akacheze mashindano makubwa kama haya. Leo kamchukua Kibabage akashindana na Waarabu wa Tunis kweli? Unataka matokeo kweli ya klabu bingwa hapa? Kweli na imani kabisa Simba ameendelea kuwa mjinga kwenda kuchukua uozo masalia kutoka Singida kwenda kuongezea shida. Amekwenda kuongeza shida katika Simba. Kwa sababu yule Kibabage sioni ofa gani kutoka Simba pale. Sioni ofa yote kutoka Simba kuisaidia Simba. Zaidi ya hapo naona kwenda lawama na ni njia baadaye watu wasema wamtie lawama mtoto yule.
Lakini inaonekana kama Steve Barker anaenda kuimarisha sana kwenye eneo lake la ulinzi, maana anahusishwa sana ama Simba inahusishwa sana na kusajili katika eneo la ulinzi, yani mabeki pamoja na goalkeeping, huko ndo wanahusishwa zaidi. Ukitofautisha na Young Africans, kidogo yeye alikuwa eneo la ushambuliaji ndio anaongeza nguvu zaidi.
Simba akafunga goli matatu, ana goli moja, sio? Maana yake eneo lake la ulinzi ilikuwa halitoshi. Kwa hiyo kama anakwenda kuongeza ulinzi wakati huku ndani ana goli moja la kushinda, kwa nini asongeze nguvu ya kushambulia mbele? Katika akili ya kawaida. Kwa sababu mashindano hatua hii mechi ya Tunis home and away, sawa? Hii ikamtimua kwa mashindano haya.
Kamtimua nani?
Mwalimu ikamtimua. Kwa sababu mashindano haya atakuwa Simba kule aende kwanza asiruhusu goli. Na akija hapa ashinde. Baada ya hapo kushindana na Mali. Sawa? Je, wewe utakuwa unakuja kuzuia au kushambulia? Sioni meno mbele. Nimeona kuna wanamchukua Somo Vercosi hapa, sielewi nafasi yake ni ipi. Anachukua nafasi ya Aua, anachukua nafasi ya Muntale, nafasi ya Mkwala. Sioni mimi pale. Naona bado wanaendelea kufanya maigizo kwa mashindano makubwa kama haya. Wavunje kibubu, wachukue mchezaji mwenye kaliba ambao umemuona. Sisi tumemchukua Okello, kila mtu kamuona. Leo hii mgomea habari ya Okello, kila mmoja mjini Okello kashakuwa kero. Hapa mjini Okello ameshakuwa kero.
Kwani Kibabage hujamuona?
Habari Kibabage kumuona wapi?
Hujamuona hata akiwa Young Africa?
Na alikuwa Yanga Afrika hatukumpa nafasi. Madudu yote yalikuwa yanapita kwake yeye mpaka tumpeka Singida. Kwa hiyo alikuwa anaziba kiraka ambacho si size yake. Leo kwa klabu kubwa kama Simba Sports Club ambayo inashiriki mashindano ya CAF, ukamchukua Kibabage awe tegemezi kwako upande pembeni, unapata matatizo. Waarabu wanapita kwenye flanks hizi pembeni, wanapita. Je, huyo Kibabage umemtrain, umeona kweli huyu ana uwezo wa kuzuia njia za Waarabu pembeni? Umeelewa? Unasema unaenda kuzuia. Je, umeweka meno mbele kutafuna? Au unakuzuia tu peke yake? Kwa hiyo bado Simba naona wana challenge kubwa kwa mashindano haya makubwa. Wana challenge kubwa, wana jambo la kufanya, wana utulivu wa kufanya, wakae pamoja hiyo nini wanafanya kuiokoa Simba yao. Bado sio nafasi ya kupenya robo finali.
Lakini mwanzo umesifia usajili wa Simba.
Nimesifia kwa sababu wamekumbuka kusajili. Nimesifia kwa sababu wamekumbuka kusajili. Mwanzo tulikuwa tunaambiwa kuna tetesi. Sasa tetesi si maisha. Tetesi si maisha. Tetesi ni ndoto. Lakini kusajili ni uhalisia. Kwa hiyo kama amesajili akiwemo na Kibabage, sawa? Hiyo jambo tunasema nimewasifu, wamesajili. Umeelewa? Kwa hiyo wamekwenda kwenye uhalisia. Kwa hiyo kama wamesajili, ina maana wanahitaji matokeo, wanahitaji kufanya vizuri. Lakini je, umemsajili nani? Ndio maana nilikwambia kwamba Yanga Afrika amesajili dirisha dogo kulingana na aina ya matakwa anayotaka. Unahitaji kwenda compete na Waarabu, unahitaji kwenda kushindana, kuvunja ufalme wa watu. Weka watu wenye kalba hiyo. Tunazungumza habari ya Okello, tunazungumza habari ya Depo. Nani anamjui Depo? Umeelewa? Juu kuna double E, kuna double D mbili. Una Dube, una Depo. Umeelewa? Watu wanakusumbua kila akili yako. Wewe leo unakuwa unamchukua Kibabage akuzuilie. Kweli? Are you imagine? Wewe uko sawa sawa? Kwa hiyo nina imani kabisa mimi sioni Simba ikitoboa robo finali kwa kupitia usajili huu waliofanya. Niliwasifu kwa sababu wamezinduka kufanya usajili, wamefanya usajili wao ndio huo. Lakini unajua kuangalia usajili aliofanya, je, utamsaidia? Una tija kwenye timu yake?
Hiyo ndio hiyo hapo.
Salumu anayesema kwamba Singida wapo kwa ajili ya kutimiza malengo ya Young Africans unamjibuje?
Hawa wanaosema kwanza walikuwa wajiulize wako upande gani. Wanazungumza kama mpira, wanazungumza kama mashabiki wa mpira. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unaposema Singida ipo kwa ajili ya malengo ya Yanga kutimiza malengo yake. Kibabage kena Simba, Kibabage mali ya Yanga. Kwa hiyo wapo kwa ajili ya watu wote. Kama Simba muona Kibabage anamfaa kutoka Singida na amefanya usajili wao, amemchukua Kibabage, tumkongole. Kwa hiyo Singida ipo kwa ajili ya watu wote. Sisi tumechukua pale kwa kuboresha kwetu na wao wamechukua pale kwa kuboresha kwao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sioni kama hao wanaosema kwamba Simba Singida ipo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga. Sio kweli, hawana usahihi. Tupo hapa kuhakikisha kwamba tunafanya usajili kwa ajili ya mashindano makubwa. Huyu mashindano makubwa nani ana deserve? Unachukua mtu na huyu wamemuona watu ili kesho tukiulizwa na sina muuliza bwana nyie Okiola mumjui? Hamumjui Depo. Lakini leo mtu Kibabage kifeli, watakachoambiwa hivi nyewe viongozi kweli unamchukua Kibabage kweli akusaidie klabu bingwa? Mimi naona hapa tunaweka X, maisha yao bado magumu, wanaendelea kuteseka muda wote.
Shukrani sana Salumu.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine.